Be calling AP, he be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje nchini na mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo na kuelezea sababu ya kujiunga na chama hicho cha upinzani nchini, huku akipokelewa na mamia ya wanachama na viongozi wa chama hicho leo Alhamisi Julai 16, 2020 kwenye ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Membe ambaye hivi karibuni alitimuliwa CCM kwa kukiuka taratibu za chama hicho amesema kabla hajafikiria kujiunga na chama hicho alisoma katiba yao na kuielewa, na kwa maono yake amesema ACT ndio chama pekee cha upinzani kinachokuwa kwa kasi hapa nchini. Na nukuu hiki ambacho amekizungumza: kwa hiari yangu nimeamua kujiunga katika familia kubwa ya ACT Wazalendo inayotaka mabadiliko yenye lengo la kuwanufaisha Watanzania wengi, hasa wakulima, wafanyabiashara, watumishi wa serikali, wafanyakazi mbalimbali na wote wanaoitakia kheri Tanzania yetu. Nataka kupigania mabadiliko ya kweli ya hii nchi kupitia ACT na azma yangu itatimia. Sijawahi kuona kijana asiye na tamaa kama Zitto Kabwe. Unaweza ukafika wakati wa uchaguzi na akasema hagombei. Hana tamaa, lakini hatma ya nchi hii iko mikononi mwake. Huu ndiye jasiri kiongozi. Usipoteze ujasiri ulionao, sisi tuko hapa kukusaidia. Maalim Seif amenilea tokea mwaka 1984. Nyie hamumjui, sijawahi kuona mwana CCM aliyevumilia asovumilika kama huyu. CCM na ujanja wetu wote huko nyuma hatukumshinda huyu mzee. Siasa hizi anazijua vizuri sana. Simjui mtu wa kumfananisha naye. Nimejiunga na ACT Wazalendo ili kufanya kazi na wanachama wake kushawishi wananchi kwamba chama hiki kinaweza kuleta mabadiliko ya kweli nchini. ACT ni chama kinachokuwa kwa kasi kubwa kuliko vyama vyote vya siasa Tanzania. Mwisho kunukuu, ndivyo ambavyo amesema Bernard Membe. Aidha, Bernard Membe amesema kuwa alifukuzwa CCM kutokana na msimamo wake wa kuikosoa serikali na kuonyesha nia ya kutaka kugombea urais mwaka 2020. Mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad amemwomba Membe achukue fomu na kugombea urais wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Sasa ikumbukwe Julai 6 mwaka huu Membe alirejesha kadi ya wanachama ya CCM na kiongozi huyo wa zamani alirudisha kadi ya wanachama ingawa CCM ilishamfukuza wanachama. Sasa hii hapo ni habari kutokea Bernard Membe, na siku ya leo ni rasmi kabisa amekaribishwa pale ACT Wazalendo. Mimi naitwa Mudu Lada, nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujasubscribe T News. Tukutane tena next time.